Mwana has_billion lile bifu kati ya YOUNGLUNYA pamoja na YOUNGKiller Msodoki, moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa hip hop kwa hapa nchini Tanzania. Wengine wanamuitaga mzee wa michano. Of course kuna majina mengi ambayo amekuwa akipewa, bado ni kama limeanza kufukuta kwa namna ya pili, yani kama linarudi hivi. Hii ni baada ya YOUNGLUNYA kuweza kuiweka posti hii ambayo inasomeka kama ifuatavyo kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram. Unajua bado watu wanaendelea na mambo yao yale ambayo wao wanahisi ya kwamba yanaendelea baina yao hawa wawili. Sasa kuna neno kwanza amelitumia inaitwa stupid ya STUPRD ameitumia, na baadaye akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: hivi karibuni nitaachia wimbo ambao utapendwa mpaka na haters. Stupid. Akaachia pia emoji ambayo ni ya emoji ya mtu ambaye amevaa, amini emoji fulani hivi kimevaa miwani mieusi. Nadhani pia mnaitazama kupitia hii video. So ni moja kati ya vitu ambavyo ameviandika. Mimi nikapita haraka sana kwenye upande wa comment section kuweza kuona watu wamesemaje. Moja ya watu ambao wanamkubali sana ni Kajala. Of course Kusa sijamsahau pia, na mtu mwingine anafahamika kama Country Wiz, his brother by the way, kaka yake. Sasa baada ya hiki kitu kuweza kuandikwa hivi, nimesoma baadhi ya comment ambazo ziko hapa. Kuna mtu ambaye amesema, mimi ninachokijua wewe hauimbi rap, you don't have a rap music. Fanya unachokifanya, ila YOUNGKiller ataendelea kuwa YOUNGKiller. Kuna mtu ambaye anaitwa esma.tz ya I mean esam ya esam.tz anasema, mzee mbuzi, mimi nakubali unachokifanya. Pomeka akasema nipo kwa Ngosha sasa hivi. Then Calypso mrembo huyu akaja akasema kwa sababu wao ni stupid au sio? YOUNGLUNYA akawa amekuja hapa akamwambia funga mdomo ndugu yangu. Kuna mtu anaitwa Eliud Samuel, nadhani mnamfahamu wengi, alikuja akasema ila mbuzi. YOUNGLUNYA kaiona akasema mi kazi ni nyingi ndugu yangu, lakini kazi yangu kubwa zaidi ni kukanyaga tu. Sasa kuna watu ambao wanaihusisha sana hii pamoja na ile beef ambayo ilikuwa inaendelea, na yeye pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao nadhani hawajaachia ngoma nyingine yote baada ya diss track. Kilichofuatia kwa upande wake ni kile ambacho tunakiona amekiandika sasa hivi ambacho inaenda kujitokeza siku chache zinazokuja. Kumbuka nilipita pia ama nikumbushe, nilipita kwenye akaunti ya YOUNGLUNYA, amini YOUNGKiller, kwenye upande wa mtandao wa kijamii ule wa YouTube, nikaona pia alikuwa ameachia video ambayo imetoka recent kidogo baada ya freestyle ile ambayo ilikuwa namjibu pia YOUNGLUNYA, naye pia alikuja akaachia video nyingine ambayo inafahamika kama Sitaki Kuwa Single, official video kabisa. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo ukisikiliza ndani haina diss yeyote ile, ni ngoma kama ngoma ambayo inaelezea tu swala la mahaba ama mahusiano kati yake yeye na yule ambaye anampenda. Sasa sijajua kwa upande wa hiki ambacho amekileta itakuwa sawa na kile ambacho wanakizungumza mashabiki ambao wanamkubali zaidi YOUNGLUNYA, ama itakuwa ni sawa na kile ambacho wanaomkubali zaidi YOUNGKiller wanakizungumza. Niambie kwa upande wako pia kwenye ile diss track, nadhani kulikuwa na maoni mengi tayari. Wewe unasimama na nani? Have my brothers hapa. Mmoja ananiambia anakaa kwa upande wa YOUNGKiller, mwingine pia ananiambia anakaa kwa upande wa YOUNGKiller vile vile. I don't know about you. Niambie kwenye comment, lakini pia nakuacha na hii exclusive. Mtazamaji wa HB TV, leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea Kicheche. Huyu ni Kicheche wa pili, of course, kwa kile ambacho inaendelea mitandaoni, yeye mwenyewe ameamua kujiita Kicheche wa Mchongo, japo Kicheche pia amemposti na kukubali pia kipaji chake. My brother from another mother, Kicheche mwingine tena. Bro,
Yeah, niko poa baba.
mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida.
Mzee wangu Mola, kama sauti inakuja nzima nzima.
Yeah, lazima jenzi mazima kwa sababu sio. Kwa sababu mimi naitwa Kicheche wa Mchongo aka Sterling Makoti Bisho. Tambua kuna Kicheche OG, Sterling Makoti mwenyewe.
Hapo kuna aka Sterling wa Michongo Makoti Bisho.
Yeah, Sterling Makoti Bisho. Ndo mimi hapa.
Mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida baba.
Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na wewe kwa sababu mtu yote ambaye anakuangalia hapa kupitia HB TV anamuona Kicheche mwenyewe. Yaani mmefanana kwa vitu vingi. By the way, unafahamu kama unafanana na Kicheche?
Yeah, sijui kujitazama. Ila nasikiaga tu comment kwamba nafanana naye. Nafanana naye, lakini mimi kwa sababu mwenyewe sijawahi kumuona, siwezi kuamini kwa sasa hivi.
Hujawahi kumuona kabisa?
Yeah, sijawahi kumuona.
Tofauti na mitandao.
Yeah, namuonaga tu mitandaoni.
Okay.
Yeah.
Mashabiki huwa wanasemaje? Of course, wakipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, wao huwa wanazungumzaje?
Yeah, mashabiki Wapo wanaonikubali kama mimi ninavyomkubali Kicheche OG, na wapo ambao wananipinga kama wanavyompinga Kicheche OG. Kwa mzani umebalance.
Mambo yamekaa sawa.
Ya, mambo yamekaza huku yameachia huku yamekaza. Kwa hivyo yani.
Okay. Hivi kuna watu ambao hawamkubali Kicheche kama ambavyo wewe unamkubali kumbe?
Ya, wapo wanaomchukia kama wanavyonichukia mimi na wapo wanaomkubali kama wengine wanavyonikubali mimi. Sterling Makoti Bisho, mbwa mwitu nisiyejulikana. Yaani ukinitafuta Tanzania, mtu wa hovyo, nimebaki mimi peke yangu.
Umebaki peke yako.
Ya, nipo peke yangu tu, yani hakuna mwingine mtu wa hovyo kama mimi.
Ulianza lini kutambua kwamba una uwezo wa kuongea kama Kicheche?
Yani mimi kabla sijaanza hata kutoa vikipu klipu fulani vya kijinga kijinga, mimi sauti yake nilikuwa naielezea toka muda. Ila kwamba lile wazo ba act kama Kicheche OG nijiite Kicheche wa mchongo nilikuwa sina.
Okay.
Kuna mpuzi mmoja tu aliniambia bwana we edit kama Kicheche wa mchongo. Kweli nikatoa kitu kimeitika, watu wamecomment ujinga, watu wamesupport. Hivyo mpaka leo hii niko hapa. Wapo wanaonikubali, wapo ambao wanikubali. Tutafika tu.
Tutaenda.
Ya, tutaenda kivyo vyote vile.
Ikitokea watu wanakuambia kwamba bwana, mbona kama unapoteza muda ufanani na Kicheche, huu unawaambiaje hao ambao hawakukubali?
Hao ambao wanikubali, hata ukiingia kwenye akaunti yangu ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG. Sijaandika kwamba mimi ni comedian wala mimi ni mwigizaji. Mimi huko sipo baba. Kwa mimi sio comedian, mimi sio mwigizaji. Mimi ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG.
Wa Kicheche.
Ndo nawaambia hivyo.
Kwa hiyo hata kama wakikubali wakikataa, hiyo wewe huaga hujali.
Ya, uaga mimi sijali kwa sababu mimi sio kwamba nachekesha. Yaani ukiniangalia ukacheka ni mwenyewe, ila mimi sichekeshi. Mimi tu ni shabiki tu namba 1. Hivyo yani. Kwa mtu anayecheka amefurahi tu kucheka, yani ameniangalia tu vitu ninavyofanya amecheka tu. Ya, ndio inakuaga hivyo.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi nikikurudisha nyuma kidogo, maana ulisema ulikuwa unafanya toka zamani, unaona kabisa sauti ya Kicheche inakuja. Wakati unaanza sasa, yule mpuzi anakuambia kwamba mbona kama unaweza, ilikuwa ni kama kipindi gani kilichopita?
Ya, so muda mrefu kwa sababu hata ukiangalia video zangu nyingi hazina muda mwingi. Zote ni zipo ndani ya mwaka huu, si ndio hivyo? Ila kuna baadhi ya clip nishatoaga nyuma kabisa kabla hata ya mwaka huu kuanza. Kwa nikafu nimestop tena. Kwa ukiniangalia vizuri akili zangu zilikuwa bado hazipo sawa, zinakuja zina make, zinakuja hazipo. Ila mpuzi mmoja akaniambia, wewe mpuzi, una akili kama za Kicheche. Unaona, kwa nikaamua kuingia humo kama mimi na mimi kama Kicheche. Ndio maana ukiniangalia hivi mimi ni Sterling Makoti Bisho.
Bisho.
Na yule pale ni Sterling Makoti OG. Sisi wote ni watu wa hovyo lakini ya siku zinaenda baba.
Maisha yanaendelea.
Mbwa mimi.
Bwana, ni kitu gani ambacho unakikubali sana kwa Kicheche?
Kicheche unajua wote mkiwa akili hazifanani, kuna vitu aga mnapenda. Kwa siku kwa kifupi tunapenda mambo ya michanganyo. Yaani mambo ya mivurugano, mambo ya michanganyo tu. Ndio vitu tunavyovipenda. Mbwa sisi.
Ndio vitu ambavyo mnavikubali sana.
Ya, hivyo ndio vitu tunavyovikubali. Ya.
Kicheche anapenda sana mambo mengi, na miongoni mwa vitu vya michanganya anavyovipenda ni wanawake wenye makalio.
Ya, kwa sababu yule pale kashanifundisha ujinga. Yaani yule pale kashanifundisha utumbo kwa sababu wote hatuna akili timamu. Na mimi nimeamua kuhamia huko huko tu. Ya, kwa sababu si nimeamua kumshabikia, kwa kila kitu naiga kwake.
Okay.
Ya, anachofanya ndo anachofanya. Unaona? Ndo ipo hivyo.
Akipenda hiki umeingia.
Ya, akipenda hicho na mimi napenda hicho hicho.
Kwa nini sasa wewe hukuamua kusimama wewe kama wewe ukasema sasa mimi Kicheche huyu natakiwa nisimame mimi kama mimi?
Kwa sababu hata hapa nilipo bado nimesimama, kwa sababu nasimamia miguu yangu, sisimamii miguu yake. Unaona? Kwa hapa nasimama mimi kama mimi, ila mimi ni shabiki. Ya, ndo iko hivyo.
Kicheche ulisema hujawahi kuonana naye. Vipi alishawahi kufanya chochote kile, labda kupitia video ambazo umekuwa ukiziposti mitandaoni akaona maybe?
Kicheche sema kweli waga namfuatilia sana. Kwa waga nafurahi sometimes kama anapo ni posti, mimi mwenyewe waga nafurahi kwa sababu mimi ni mshabiki wake na yeye pia ni mshabiki wangu. Yaani mimi ndo namsupport zaidi kwa sababu mimi namkubali zaidi yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Alishawahi kuposti?
Yeah, ashawahi kunipost Insta.
Bwana.
Ashawahi kucomment video zangu. Unaona, kwa inapendeza. Ila mimi ndo namfuatilia sana kwa sababu namkubali. Wapo wasanii wengine wakubali, ila ule pale ni kiboko.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.